Karibu sana ndani ya PMTV. Leo hii nataka tumzungumzie msanii kutoka kule Tanzania, of course, Simba Jike huyu Goddess mwenyewe Rosa Ree. Miaka 10 in the industry amefanya amazing work, watu wengi wanamjua kutokana na muziki yake. Lakini leo hii nataka tuzungumzie mabadiliko yake kama msanii na kama brand, especially kutokana na interview ama podcast moja hapa ambayo ameifanya recently. Na kwenye hiyo podcast amezungumza kwa upana sana kutokana na maisha yake, especially wakati wa muziki wake akiwa mdogo, na vile vile pia kuhusiana na ujauzito ambao alipata na kujifungua mtoto. Hiyo safari yote ameiweka mle ndani. Kikubwa sana ni kuonyesha jinsi gani Rosa Ree wa sasa sio Rosa Ree ambaye watu walikuwa wanamjua. Kutokana na mazungumzo yake anaonekana mature zaidi, ambaye ameielewa tasnia kwa kiwango kikubwa na amejifunza mambo mengi sana especially kwa hii industry. Lakini kabla tusonge mbali sana, nikumbushe kuhusu playmaster.co.ke, mtandao wa kubashiri, of course hao ndio wahisani wetu. Nakumbusha kuna 5 smartphones ambazo zinapeanwa msimu huu wa kombe la dunia. Unajaribu bahati yako of course. Kwenye michuano hiyo ambayo inaendelea, you bet on your favorite team, you could stand a chance to win a smartphone. Remember, winners are announced at the end of each week. Rosa Ree amezungumza kwa upana pia kuhusiana na muziki wa Tanzania ulipofika na kitu ambacho amejifunza. Lakini kuna jambo ambalo alieleza kwamba muziki ama wanamuziki wengi kutoka kule Bongo mara nyingi wanazingatia kiki sana.
People focus on the wrong things. I think people focus more on clout, showbiz, and instant fame, instantness in the game.
Kwa muziki wao unatolewa leo hii, kesho umekufa, haupo kabisa. Kwa hiyo amesema ni vitu ambavyo amejifunza especially kwa hii industry, na anataka awajibike zaidi kama msanii ili aweze kutoa muziki ambayo iko na roots, ambayo inajenga jamii, sio watoto, sio watu wazima, kwamba watu waweze kuelewa muziki ama kufurahia muziki zaidi tu ya kuwa ni trend, kwamba wafanye muziki, unaingia TikTok, unafanya challenge alafu inaisha. Mambo mengi sana ambayo ameibua kwenye hiyo interview, ambapo tukilenga hiyo safari yake ya muziki tukiangalia ni kwamba kuna vitu ambavyo pia Rosa Ree alikuwa anajihusisha navyo hapo nyuma ama kipindi cha hapo nyuma, ambapo sasa hivi ni tofauti kabisa, kwa sababu tukimwangalia kwenye miaka ya 2018, 2019 pale, ngoma ambazo alifanya pamoja na msanii wa kutoka hapa nchini Kenya, of course, Timmy Tdat, kuna trend ambazo zilifanyika na vile vile ikafikia wakati hadi akakuwa banned for almost 6 months na Basata. Na hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba pia muziki wake kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya ama alikuwa anavirukia havikuwa sawa. Na sasa hivi anasema amejifunza, ni tofauti zaidi, na anasema anakuja na upya fulani, especially ukomavu wake kutokana na uzazi, kuwa mama, na sasa hivi anataka kuzingatia mambo ambayo ni ya kusaidia jamii kuliko kuiweka chini. Sijui wewe una hisia gani kuhusiana na ukomavu wa Rosa Ree anapozungumza kwenye hizi interview ambazo vipande vipande nimekuachia hapa, lakini for the full interview of course utaenda tunawapa credit Not Rolling Podcast, ambapo utaenda ufuatilie the whole interview, utaelewa zaidi kile ambacho namaanisha kuhusu rapa mkubwa kutoka 255 ambaye anakwenda kwa jina la Rosa Ree. Nakumbusha hii video ilitoka kwako na playmaster.co.ke, mtandao wa kubashiri. Of course kuna 5 smartphones ambazo zinapeanwa msimu huu wa kombe la dunia. Unajaribu bahati yako on your favorite team, you could stand a chance to win a smartphone. Remember, winners are announced at the end of each week. Hadi wakati mwingine, kwaheri.